Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kukitangaza kikosi bora cha wiki mzunguko wa 4 kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo tunashuhudia timu 16 michezo 18 imeweza kurindima siku ya Jumapili, ambapo tunakwenda kukitazama kikosi hiki kwa sababu klabu ya soka ya Simba Sports Club yenye maskani maeneo ya Msimbazi walikuwa nchini Tunisia wakicheza mchezo wao wa mkondo wa 4 dhidi ya CS Sfaxien, mchezo ambao ulimalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika dakika 34 kupitia kwa setup ya mchezaji Leonel Christian Ateba, kisha Jean Charles AHOUA akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kideo, bao safi, bao ambalo kwa upande mwingine liliweza kutosha kuipa alama tatu klabu ya soka ya Simba. Sasa kutokana na kiwango kizuri ambacho Simba wameweza kukionyesha wakiwa ugenini, basi kuna baadhi ya nyota wa Simba wameweza kupenya na kuingia katika kikosi bora cha wiki mzunguko wa 4 kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kwenda kukitazama kikosi hiki, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba umeweza kuvutiwa na kiwango ambacho Simba wamekionyesha katika mchezo wao wakiwa ugenini dhidi ya CS Sfaxien, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie, je, wewe ni mchezaji gani ambaye alikuvutia katika mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien, na wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Tunaamini mshabiki kindakindaki anayependa Simba atakwenda kucomment katika video yetu. Sasa twende kazi tukakifahamu kile kikosi bora cha wiki mzunguko wa 4 kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni golikipa Lesanya Malapela. Lesanya Malapela ni golikipa wa Orapa United kutokea nchini Botswana. Sote tunafahamu Orapa United walikuwa wakicheza dhidi ya SS Jafar ya nchini Senegal, mchezo ambao ulimalizika kwa Jafari kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Lakini golikipa Lesanya wa Orapa alikuwa hodari sana. Fahamu golikipa huyu aliweza kufanya saves 12 na aliweza kudaka penati moja, na saves hizo 12, 10 zilikuwa ndani ya box. Kwa hiyo golikipa huyu alikuwa hodari sana kuinusuru Orapa United kuchezea mabao mengi. Na golikipa ule Sanya ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.8 kati ya 10. Fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa ni Osama Medahi. Osama Medahi ni golikipa, ni fullback namba 2 wa CS Constantine ya pale nchini Algeria, ambapo tunafahamu wote Constantine wapo kundi moja na Simba Sports Club, lakini Constantine waliifunga Bravos do Maquis ya pale nchini Angola mabao 4-0, lakini beki huyo Osama Medahi aliweza kuhusika kwa kutoa pasi mbili za magoli kati ya mabao 4 ambayo Constantine waliifunga Bravos, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.0 kati ya 10. Fullback namba 3 amechaguliwa Houari Bouche. Houari Bouche ni fullback wa klabu ya soka ya CS Constantine, ambapo CS Constantine kama tulivyokujuza hapo awali walifunga Bravos mabao 4-0, lakini fullback huyu namba 3 Houari aliweza kutoa assist moja kati ya mabao 4 ambayo Bravos do Maquis walifungwa dhidi ya Constantine, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.1 kati ya 10. Center back namba 4 amechaguliwa Chimakamso Okechukwu. Okechukwu ni center back wa klabu ya soka ya Enyimba ya nchini Nigeria. Enyimba walifunga klabu ya Black Bulls mabao 4-1, na benki huyu alikuwepo katika uhodari mzuri wa kuzuia. Ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.3 kati ya 10. Eneo la center back namba 5 amechaguliwa Khalidi Sobi. Khalidi Sobi ni center back wa Al Masry. Al Masry walikuwa wakicheza dhidi ya Zamalek, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0, na Khalidi Sobi alikuwa hodari katika kuzuia, na center back huyu ndiye ambaye alichaguliwa man of the match katika mchezo dhidi ya Zamalek. Basi fahamu Khalidi Sobi ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5 kati ya 10. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Stellenbosch ya Afrika Kusini, ambapo anafahamika kwa jina la Chumani Thembile Butsaka.
Thembile ni mchezaji wa Stellenbosch ambaye kwa upande mwingine aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Swanda Sul kutokea katika nchi ya Angola. Kwa hiyo tunaona kiungo huyu alikuwa hodari sana katika kuchezesha na kuzuia katika kiungo cha chini, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.3 kati ya 10. Winga namba 7 ambaye ameweza kuchaguliwa ni winga Joseph Atule. Joseph Atule vile vile ni mchezaji wa klabu ya soka ya Enyimba. Kama tulivyokuambia hapo awali, Enyimba waliibuka na ushindi mabao 4-1 dhidi ya Black Bulls, na mchezaji huyu Joseph Atule alikuwa hodari sana katika kushambulia akitokea ubavu wa kulia. Joseph Atule katika ushindi wa mabao 4-1 ambao Enyimba wameibuka nao, basi kwa upande mwingine Joseph Atule alifunga mabao mawili na kutoa pasi moja ya bao. Na mchezaji huyu Joseph Atule ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.9. Ndiye mchezaji ambaye amekuwa na ranking kubwa mpaka sasa katika michuano ya kombe la shirikisho katika mchezo huu wa raundi ya 4. Kwa hiyo Joseph Atule ameingia kama winga namba 7 akihusika katika mabao matatu kati ya manne ambayo Enyimba alishinda dhidi ya Asco Black Bulls. Lakini ukiachana na Joseph Atule, kiungo namba 8 amechaguliwa Ousmane Coulibaly. Ousmane Coulibaly ni kiungo wa klabu ya soka ya Stade Malien ya nchini Mali. Licha ya Stade Malien kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya RS Berkane ya nchini Morocco, lakini Ousmane Coulibaly alikuwa hodari sana katika kukichafua pale katika uchezeshaji wa kiungo namba 8 na ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya 10. Eneo la mshambuliaji namba 9 amechaguliwa Andre de Jong. Andre de Jong ni mchezaji wa Stellenbosch ya pale Afrika Kusini. Kama tulivyokuambia, Stellenbosch walishinda mabao 2-0 dhidi ya CD Luanda Sul, lakini Andre de Jong aliweza kufunga mabao yote haya mawili ambayo Stellenbosch walipata ushindi dhidi ya CD Luanda Sul. Na Andre de Jong ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.5 kati ya 10. Lakini eneo la kiungo namba 10 amechaguliwa Jean Charles Ahoua, miongoni mwa wachezaji tishio kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club. Sote tunafahamu Simba walikuwa ugenini wakicheza dhidi ya cssfaxien ya pale nchini Tunisia, na Simba wakaweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Jean Charles Ahoua ndiye ambaye alifunga bao la kideo, bao safi katika mchezo huo, na tunaona kwa upande mwingine Jean Charles Ahoua amehusika katika bao moja, na mpaka sasa kunako kombe la shirikisho amehusika katika mabao 4 akifunga mabao mawili na assist 2, lakini katika mchezo huu wa mzunguko wa 4 umemfanya kuingia katika kikosi bora cha wiki akiingia kwa wastani wa 7.8 kati ya 10. Na winga namba 11 ambaye amechaguliwa ni Almami Fall. Huu ni winga wa klabu ya soka ya Asco Jafari ya pale nchini Senegal, na ndiye ambaye alifunga bao moja ambalo Asco Jafari alipata dhidi ya Orapa United ya nchini Botswana. Na Almami Fall ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 8.4 kati ya 10. Hicho ndicho kikosi bora cha mzunguko wa 4 kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezaji wa klabu ya soka Simba ambaye ameweza kupenyeza ni Jean Charles Ahoua kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba. Nini maoni, nini mtazamo? Vile vile tumekusogezea kikosi cha ligi ya mabingwa. Unaweza kuingia katika channel yetu na kwenda kutazama wachezaji wa Yanga ambao wameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki mzunguko wa 4 kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Top 5 Media, tunakusihi kama bado hujasubscribe, endelea kuungana nasi kwa kusubscribe channel yetu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.